Kubalije kirahisi? Unapataje mimba kirahisi? Yaani wewe ndio mwanamke, wewe ukikataa unafikiri kuna kingine kinachotokea?
Hivi mume wangu kweli wewe ndo wakuyasema hayo? Mara ngapi huku ndani mimi nakukatalia unakuwa mbogo, nakwambia hivi mume wangu leo niko siku za hatari. Lakini bado unakuwa hunielewi hadi unasema kwamba sijui uende kwa wazazi, uende sijui ukaita hadi wajumbe kwa sababu tu nakunyima unyumba. Kweli leo ndo nakuja unasema hayo?
Hebu angalie sasa, mtoto bado mdogo, umeenda umebeba mimba nyingine. Hapana.
Hivi wewe ukaziwa kweli wewe? Basi nakwambia hata tutumie uzazi wa mpango hutaki, mwanaume umekuwa hata huelewi, afu mwisho wa siku unakuja kunilaumu mimi. Sipendi ujue.
Hey, mnanifua nguo. Pumbavu nini? Hamjanywa chai au? Haujanywa chai wewe?
Ndio.
Ah, kachezeni huko. Kachezeni.
Allah. Allah. Allah.
Miaka 22, watoto 22, majukumu ya hela ya kula ni milioni 2 na mke wangu ana mimba nyingine.
Allah. Allah. Allah.
Wapi tena?
Ah, ndugu yangu bwana, mimi nawahi kwa dada yangu hapo Aisha nikapige chai kidogo.
Sasa kwa dada yako Aisha ukapiga chai huku tena? Sasa ungekunywa chai kwako tu.
Bwana, wewe hujui mimi bwana, mimi bachelor bwana. Nikae sasa hivi nianze kuwasha jiko kwa, nianze kuchukua sufuria sijui hivi na hivi na hivi, mambo muda unakuwa mchache. Sawa, nitachelewa kazini mimi. Kwa hiyo nimeona nijiongeze nimpige sister pale nikanywe chai.
Sasa sia, mimi mwenyewe nilikuwa napita hivi nije kwako ili mradi tuongozane twende kazini. Na kama unaenda kunywa chai kwa Aisha, kwa Aisha ni mbali. Twende tu hapo kwangu, uende unywe chai, baada ya kunywa chai tuondoke. Kwa sababu chai ipo nyumbani.
Wewe umeongea maana wewe. Unajua kuna vitu vingine kuna muda mtu unatakiwa ujiongeze.
Karibu sana, asante sana. Sasa hapa mimi nadhani ni kwamba wewe unisubirie hapa, mimi niende nikakuchukulie chupa chai unywe chai tuondoke kazini.
Bwana, watoto wako?
Watoto wangu wale timu ya mpira, si unajua tena.
Hongera sana ise. Hongera sana.
Ah, hongera wapi matatizo yale bwana.
Basi fanya fasta basi tunani.
Poa, nisubiri.
Amjambo watoto?
Hamjambo.
Safi safi safi.
Allah. Allah. Allah.
Chai yenyewe ilibaki kidogo bwana. Pole kaka, pole, pole, pole ndugu, pole. Najua inauma, pole. Najua maumivu yake, pole kaka.
Kwani wapi kula?
Yaani hata sielewi kaka ndugu yangu. Yaani pole, pole. Si unajua timu tena hii.
Timu ya mpira.
Pole bwana. Pole bwana.
Upumbavu bana wewe bana wewe.
Pole, pole sana.
Sisi tena kwenu hapana. Hii sio haki yake hii bana.
Pole, pole sana.
Nini sasa?
Twende tu kazini yani. Da.
Uende na nani? Uende na mimi?
Usiumie ndugu yangu.
Fanya biashara zako mbwa wewe. Nikirudi tena niiteni mbwa, niko pale kwa Aisha.
Msijali wanangu, kesho nitaleta mgeni mwingine.
Ah, kumbe una laki. Una laki.
Ah, sibaki ah. Unataka ule maugali na umejifungua na wiki 2. Kunywa vitu vya moto.
Mimi ndo sipendi, nishakwambia sipendelei mimi vitu vya moto.
Inabidi uweze, kwani unakula kwa kupenda, uli kwa kupenda. Na inabidi tuwe na uzazi wa mpango tu. Hii trip mchanga, trip kifusi, trip gereji imenichosha kwa kweli.
Wewe tena leo uzazi wa mpango. Mara ngapi nakwambia huku ndani uzazi wa mpango unakuwa kama mbogo huku ndani. Mara unaenda kwa mjumbe, mara unaenda kuwachukua wazazi sijati na kunyima unyumba. Leo unaongelea masuala ya uzazi wa mpango. Kwanza mtu mwenyewe yani sijielewi, yani mara kichefuchefu na kwa nasikia sijui kichefuchefu, tumbo lenyewe linaniuma, yani nina dalili zote kabisa za mimba.
Nini hiyo mimba tena?
Itakuwa ni mimba.
Ha! Mimba tena? Nyingine. Yaani wiki 2 umetoka kujifungua sasa hivi una mimba tena.
Mara ngapi nakwambia huku ndani mimi jamani niko siku za hatari. Unang'ang'ana unang'ang'ana siku zote mbishi kaa kitu gani alafu unaniambia ukaza. Naweza nikaukazia wewe ulivyokuwa na king'ang'anizi.
Hapana kwa kweli. Hii sasa imezidi. Yaani haya yote unataka wewe. Haya yote ni wewe tu ndo unataka. Kaza, kwani unashindwa kukaza wewe? Bana miguu, bana ngingingi usitoe.
Allah. Allah. Allah.
Kwa mangi nadaiwa 600,000.
Kwani asubuhi wanakula kilo 5. Nimeisha kwa kweli. Sasa mimi nina kilanga jamani. Tunasema kama vile mimi ndo na nguvu za kiume peke yangu jamani katika mkoa mzima huu. Maana ukimsimulia mtu aibu, yani ukae na mtu aanze kumsimulia. Bwana mimi usinione hivi nina watoto 126. Nyingine mimba zilitoka, nyingine nitaonekana taila kabisa. Sasa inakuwaje? Au niwachukue hao watoto napeleka kwenye taasisi ya misaada pale, jamani mimi nina watoto hapa, naombeni nisaidie kulea. Nimezalisha kwenye kulea nashindwa. Wataniuliza umeweza vipi kuwazaa ushindwe kuwalea? Bado ni tatizo. Nafanya hivi na mitoto inakula hii. Juzi nimewekewa chakula cha kwangu mimi, wamekuja wao kimeisha. Una watoto mpaka hapa kulala hakuna. Ndani kama zizi la ng'ombe, hiyo mikojo wanapojikojolea. Kojo, kojo, ukiingia huku kanyaga kojo, kojo. Mikelele utasema tupo shule. Nazalilika mimi jamani. Au nifanyeje? Nifanye njia gani labda hapa ili mradi kuyakwepa haya majukumu. Yaani ili mradi na mimi niyakwepe.
We baba. He, unaongea na nani tena?
Sasa katika watoto zangu wewe ndo mtoto mwenye kilanga. Haya, kilete hicho kilanga tukione.
Shule tumepewa homework. Nimemwambia mama nifundishe, kasema hivi mpelekee baba yako. Kwa hiyo nifundishe.
Emlete.
Hii hapa. Papa. Sio hivi. Hii hapa. Tunaanzia hapa.
Mkaniletee maji ndani kule.
Bye. Jamani. Baba. Baba. Jamani. Baba, uko juu umefuata nini?
Naangalia mapera.
He. Sasa ndio upande juu ya mti. Basi shuka nifundishe maji haya hapa. Shuka.
Shuka, panzi chuki.
Mbona sasa unalia? Shika maji haya. Sio hivi hivi. Sio hapa hapa hapa.
Waliambia walimu mkawape nani?
Wazazi wetu.
Wazazi lakini wenye akili seti.
Kasema tu wazazi.
Wao wanajuaga kila mzazi ana akili. Seti eh?
Jamani wewe una akili?
Nazo. Hii Kiingereza Kiswahili?
Baba. Sasa hujui hata Kiingereza na Kiswahili?
Si ndio nimekuuliza.
Yaani wewe ukinijazia baada ya kukosa nafukuzwa shule. Hebu kwanza daftari langu.
Siletee tena.
Siletee ndio.
Uzi nini? Kwa hiyo hapa madeni haya njia au niuze watoto?
Wewe. Njoo bana.
Naona muda mwafaka.
Karibu ndugu yangu, unajua wewe kwani hujakula. Umati yule. Wala miliki vikosi viwili vya timu wewe.
Ndugu yangu unaambia mpaka kuna muda najutia kwa nini wale watoto niliwanya. Maana yake sio kuwazaa. Kule ni kuwanya.
Sura wewe, hata hiyo muda ni mbwa wewe. Wewe mama ndiye. Leta sahani moja umpe huyu. Kapakate yule.
Msionekane sura.
Wewe ni juta ba vitumbua vyangu vyote vile. Maisha ni kujivinjari.
Allah. Allah. Allah.